Wa kata na viongozi wote, wanachama, asalamu alaikum. Leo Kilungule kuchele, tunaye pia mbunge wetu ambaye anakaa Kilungule, mbunge wa viti maalum, amekuja kwa ajili yenu wana Kilungule kuleta habari za namna gani Chama cha Mapinduzi kimejipanga na kitaenda kushinda na namna gani kitaweza kufanya maendeleo katika maeneo haya. Sasa tukiwa kule bungeni tunakuwa na mamlaka mbalimbali. Mimi ni mbunge mwenzangu, tukiwa jimboni mimi mbunge wa jimbo, ye mbunge wa viti maalum. Lakini tukiwa bungeni yeye anakuwa ni bosi wangu, kwa maana yeye ni kamishna wa pale bungeni. Mambo yangu yote nikiyahitaji pale bungeni lazima nizungumze na yeye. Ruksa ya kuja kwenye mkutano huu lazima niombe kwake. Sasa kwa heshima zetu kubwa tulizokuwa nazo wa Tanzania, leo hii pamoja na kwamba mimi ni mgeni rasmi, lakini mimi nitakuwa ni msafisha njia. Yeye ndio atakuja kuhitimisha mazungumzo yetu na kuzungumza mambo ya kufanya siku ya uchaguzi. Lakini mimi nitaendelea na mikutano mengine. Leo ratiba ziko nyingi sana, kila eneo wanazindua. Sasa DJ Mike. Sasa kabla sijaanza kusema mambo mengi ya kuwanadi wagombea, yapo mambo muhimu lazima tuyazungumze. Ndugu zangu, tunaenda kufanya uchaguzi, tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, viongozi ambao ndio mwanzo wa maisha yetu. Maisha yetu na changamoto zetu zinaanzia kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Chochote unachokiona kimefanyika, chachu yake na changamoto yake na uasisi wake umetokana na wenyeviti wa serikali za mitaa. Viongozi hawa wa serikali za mitaa tunaoenda kuwachagua wana kazi kubwa na umuhimu mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tusijaribu kutafuta viongozi ambao tunajua hawatatufikisha tunapohitajika kwenda. Niwape mfano, sisi tuko hapa Kiburugwa, tuko hapa Kilungule, tupo hapa Uzombokoni miaka mingi. Tunaifahamu Uzombokoni ilivyokuwa. Mwenyekiti amegusia kidogo. Changamoto kubwa ya Uzombokoni ilikuwa wakati wa mvua, mafuriko yanaingia katika majumba yetu. Tujiulize, wakati mafuriko yanaingia katika majumba yetu, mwenyekiti wa mtaa alikuwa ni nani? Naomba mjiulize kwenye nafsi zenu mpate majibu. Mwenyekiti wa mtaa wakati huo alikuwa ni nani? Na tuliendelea kupata mafuriko, nyumba zetu ziliendelea kuharibika. Baada ya Kilungule kujikomboa, kupata diwani ndugu yangu Saidi Fella, kupata na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua mbele za haki, lakini walibaki wajumbe wakiuongoza mtaa huu. Naamini mmeona mabadiliko makubwa. Barabara hizi zilizopita hapa zimejengwa katika Uongozi wa serikali ya mtaa wa Chama cha Mapinduzi. Wenyeviti hawa wameshiriki, wamehusika. Wakati fulani huwa nasema wenyeviti wa mitaa wanaongea na rais moja kwa moja, watu hawanielewi. Leo nataka niwaambie, nataka niwaonyeshe namna gani hawa wanaongea na rais. Hivi jamani, kiukweli tuzungumze ukweli. Tukianza kwa diwani Fela, anakaa Kilungule mwisho. Mimi mbunge wenu nakaa Chamazi na Charambe. Ni rahisi kuyajua mambo ya kwenye mtaa yalivyo? Mitaa iko 67. Ni rahisi kuijua matatizo ya mitaa yote? Nimekuwa nayajua kwa sababu wenye viti wenu hao wamekuwa mahiri, wamekuwa wakiyasemea, matokeo yake na mimi nayachukua naenda kuyasemea katika ngazi husika. Lakini maendeleo haya yanaletwa na rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Tuwe wa kweli, Mama Samia anapafahamu Uzombokoni. Kama amekuja basi miaka mingi na wala hajui Uzombokoni kukoje. Mama Samia anakujua Uzombokoni kupitia wabunge, kupitia madiwani, kupitia wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa akisema Uzombokoni kuna tatizo 1 2 3, linamfikia diwani, diwani linakuja kwangu mimi mbunge, mimi namfikishia rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kiongozi aliyesema wa mtaa ni wa Chama cha Mapinduzi, diwani aliyesema ni wa Chama cha Mapinduzi, na mbunge niliyesema ni wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu kipenzi Mama Samia anashusha hela katika maeneo yetu kwa sababu tunakuja kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Mnaona namna gani wenye viti hawa walivyoongea na rais wakafikisha maneno kwa Mama Samia na hatimaye Mama Samia ameshusha hela za kuleta maendeleo. Niwaombe sana, kwa umuhimu wa wenye viti hawa ndiyo itakuwa chachu ya kuleta maendeleo katika mtaa wetu huu wa Uzombokoni. Nafahamu yupo mtu anapitisha maneno ya uongo uongo, anasema akiwa madarakani atapunguza ada ya uzoaji wa taka. Naomba tujiulize leo, ada hizi za uzoaji wa taka zilianza lini? Zilianza akiwa yeye mwenyekiti wa mtaa huu, na yeye ndiyo aliyepitisha, akasema amekaa na viongozi na wananchi wa mtaa huu, mkakubaliana namna ya kulipa hela hizo za usafi katika eneo lenu, na ndiyo maana zilipitishwa. Lakini tunaomba tuleteeni wenye viti hawa, tuleteeni Mchonga, anakuja kurekebisha matatizo yote, anakuja kusimamia usafi, anakuja kulisimamia ulinzi na usalama, na naamini kauli zake zitafika kwa Mheshimiwa Rais na hatimaye matatizo yetu na kero zetu zitatatuliwa. Na ndiyo maana nilisema moja ya changamoto yetu inaweza kusimamiwa na viongozi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana ndugu zangu watu wa Uzombokoni, maji hayajaribiwi kwa kuvuka. Ukivuka maji yakiwa mengi utajikuta huko ng'ambo ya pili ya mto au umeingia baharini. Maji yanajaribiwa kwa mti. Unaweka mti, unajipimisha, kama una uwezo unapita. Maji haya wapinzani hawawezi kuyapita. Maji haya yanaweza kuogelewa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinaweza kuleta maendeleo katika maeneo yenu. Ndugu zangu, Mchonga mmefanya naye, amehudumu baada ya kupata msiba wa marehemu Fumo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wetu wa mtaa.
Mchonga ameubeba mtaa ndani ya miaka yote mitatu iliyobaki mpaka leo. Ndio wakati wetu sasa kumpa kura nyingi Mchonga na hatimaye aweze kuongoza mtaa huu. Ndugu zangu, kwa kuwa leo ni uzinduzi wa kampeni, tunazindua kampeni. Maeneo mengi yana uzinduzi kama huu. Niwaambie, ninafahamu changamoto za msingi za kata ya Kilungule na mtaa wa Uzombokoni. Mimi kama mbunge yenu, Kilungule ilikuwa na tatizo la sekondari. Sekondari tumepata. Kilungule tulikuwa na tatizo la zahanati. Zahanati tumepata Kilungule mwisho, na sasa hivi tunataka tujenge kituo cha afya. Kituo cha afya tutaangalia eneo la karibu la watu kukifikia wote. Nimewaambia Mchonga mkinipa, nitawaambia akae na mwenyekiti anayetokana na Kingugi ili waangalie ni sehemu gani wataweza kuweka kituo cha afya ili wananchi wa kata hizi mbili waweze kunufaika. Haya tuliyafanya wakati ule Kilungule. Kilungule tulikuwa na tatizo la shule na tatizo la kituo na zahanati. Tuliwaambia Boldansa na Malibiche wakae kwa sababu wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Walikubaliana Kilungule kijengwe zahanati na kule barabara Minyi ijengwe shule, mkichague Chama cha Mapinduzi. Kwa upendeleo wa pekee naomba nimwite Mchonga hapa mje kumuona, lakini kwa sababu ni uzinduzi, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum ataendelea na kampeni, ataendelea kuzungumza na ataendelea kuwanadi wagombea. Jamani, Mchonga mmemuona? Mmemuona? Kule nyuma siwaoni, mkimuona Mchonga mikono juu. Naomba sote tumpe kura Mchonga. Mchonga atapata nafasi ya kuongea. Nenda kakae. Baada ya kushuka, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum atampa nafasi Mchonga kuzungumza na mtamsikiliza, mtamuelewa nini atakuja kukifanyia katika mtaa huu wa Zombokoni. Na tunao wenye viti wengine kwa sababu ni uzinduzi. Naamini Mheshimiwa mbunge wa viti maalum atawazindua, atawasimamisha mmoja mmoja, mtawaona na hatimaye tutaendelea na kampeni zetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana, na kwa heshima na taazima naomba sasa nimwite Mheshimiwa mwenyekiti wa kata useme kidogo eh? Basi nikuite Mheshimiwa mbunge wa viti maalum uje uzungumze, kisha mwenyekiti mwenye kata yake atatuhitimishia mazungumzo haya.
CCM oye! Wote punga mikono, punga mikono, punga mikono. Mama Samia oye! Wagombea wetu oye! Zomboko oye! Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi huwa ni bubu, lakini nitaanza na historia moja ya bubu. Kuna mama mmoja alikuwa bubu lakini nesi, ila akajifanya bubu ili apate kazi, kwa sababu daktari hakutaka mtu anayeongea. Yule mama akajifanya bubu, akaendelea kuhudumu na daktari. Lakini siku moja kaletwa mtoto wa yule bubu, Ana uvimbe ndani ya ubongo. Walivyoingia theater, daktari akaenda kugusa sehemu ambayo sio. Mama alisema, akamwambia daktari, hapo umekosea. Daktari akamwambia, kumbe siku zote unajua kuongea. Sasa leo nasimama, ninaacha ububu kwa ajili ya Kilungule, kwa ajili ya Zomboko, kwa ajili ya Nzasa, kwa ajili ya Matitu, kwa ajili ya mitaa yote, kwa ajili ya Matitu nitakuja, maana sikia wanabeza tumepeleka kijana. Vijana mpo? Vijana mnaaminika, mnajielewa. Ndio maana kaletwa Aziz Ki, kijana mwenzetu wakilishi. Akikaa na hiyo seti iliyoko hapo, akienda mbio watamvuta, lakini wakileta kizamani anawaambia saizi ni .com, twende 1 2 3. Hapo vipi? Ndugu zangu, nimesimama kuwanadi wagombea. Mchonga, niko kwako Zomboko. Unacheza nyumbani na mcheza nyumbani utuzwa. Naomba mtuze. Mchonga ameingia kama alivyoingia Mama Samia kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na akaubeba mtaa ukawa mtaa. Sasa tunamlipa nini? Ni kwenda kumpa kura za kumpigia, mpe kura, mlipe ile kazi aliyowafanyia kwa kujituma mwenyewe. Sasa hivi ndio ameamua kufanya kwa sababu kachukua fomu kagombea na mkamchagua kwa kura za maoni, na sasa tunaenda kumpigia kura za nje. Hapo vipi? CCM oye! Lakini kama mheshimiwa mbunge alivyowaambia, Zomboko ilikuwa Zomboko, Mtandiko unajua ulikuwa katibu wa tawi hili. Tulikuwa tukipiga kelele na shangaa leo mnaambiwa eti mkimchagua upande wa pili atawapunguzia kodi ya takataka. Mtandiko, sema ukweli, nilipambana naye akiwa anapandisha kodi ya takataka, alinikatalia kwamba ndo maamuzi ameshaamua. Leo anaenda kula matapishi yake. Yule ndiye alituweka kwenye matatizo tulionayo ya bei za takataka. Sasa tumpeleke Mchonga akiongea na diwani ni wa Chama cha Mapinduzi, wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri tukija manispaa, mbona mnanibania? Sisi ni madiwani, kwa hiyo tutamsikiliza. Hiyo bei inaweza ikakaa chini ikaongelewa. Hiyo misumari aliyoacha yeye ametuvisha, tutaivua kwa kupitia Mchonga. Lakini wakina mama, nimesikia anawapiga vijora. Chukueni vijora, lakini pigia Chama cha Mapinduzi. Mama Samia hatoi vijora. Mama Samia katoa mfereji wa Shego, sasa hivi nyumba zenu hayaingii mafuriko. Katoa barabara ya zege, sasa hivi nyumba zimepanda gharama. Uongo? Lakini hawa jana wamepewa kanuni ya Chama cha Mapinduzi na ilani yao kama wajumbe wa serikali, wenyeviti wa serikali za mitaa. Wale wameambiwa eti kila mmoja anayegombea aenda akaa andae ya kwake. Inawezekana hiyo? Kwa hiyo tusidanganyike. Lakini wanazomboko wenzangu, mlishaonja sumu. Ndugu yangu, ukinywa sumu akakupeleka zaki mukapona, huwezi kuirudia sumu. Ukijifunga kitanzi kwenye mti wakakikata, wakati umeshachafua hali ya hewa, utarudi kwenye kitanzi. Nitashangaa Zomboko kama mnataka kurudi kwenye kitanzi. Miaka 5 mliokaa ndani ya upinzani ulikuwa ni utumwa. Sasa na hapo niwape hadithi. Wakati Yusufu yuko Misri, akiwepo Farao aliyemfahamu Yusufu, Waisraeli walikuwa ni watawala. Lakini alipoingia Yusufu asiyemjua, Farao asiyemjua Yusufu, wote wakawa watumwa. Leo mmekuwa watawala. Leo mnaingia kwa mwenyekiti bila kuulizwa maswali. Mnataka mrudi Misri nyie? Mnataka muwe watumwa tena? Sasa chagua Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa Mama Samia aliyoyafanya, tunamlipa nini? Ni kumpa wenye viti wa serikali za mitaa, ili hawa ndo mafiga. Alafu yeye Anakuja na kadiwani na mbunge, alafu mama 25 tunamweka juu. Mkiwaweka wale wengine 25 wanaweza katosheleza kura za mama. Sasa tuweke hawa ambao watatafuta kura za mama, tuweke hawa ambao wanaweza wakaongea na mbunge lugha ikaeleweka. Unajua kuna watoto alafu kuna wana. Mwana ni yule ambaye anakuja kwa baba kila dakika, lakini wale wenye umri wake ni watoto kwa yule baba. Hivi unafikiria akitaka kitu mwana na mtoto, nani ataanza kupewa? Atapewa mwana. Mtoto ni yule amelingana na watoto wako wewe mwenyewe. Mathalan mimi na watoto. Kwa hiyo wale ambao mnalingana na watoto wangu na waita watoto wangu, lakini wa kwangu wa tumboni yule ni mwana. Kwa hiyo usitegemee haki ninazompa mwana nitakupa wewe mtoto. Msidanganyike Zomboko. Maendeleo ni mengi tunayo ya kutamba nayo ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Leo kata yetu yote tunaingiliana barabara za zege, na ambapo hazijafika zitafika. Roma haikujengwa siku moja, ndo tunaendelea. Lakini mkiritibua mkaweka mwingine, Roma ilipokuwa imefika itaishia hapo hapo. Niwaombe ndugu zangu wana Zomboko, na wanyenyekea, ninawabembeleza. Na jana vijana tumeongea, nimesema temu hii nataka vijana. Vijana mnaenda kupiga kura mara ya kwanza vijana. Unajua mna mbio lakini hamjui njia. Sasa ninaomba hawa wazee wawaonyeshe njia, ni wapi tunapotakiwa kupiga kura. Sio kwamba umefikisha miaka 18 alafu ukapotee. Mtapepea na njiwa. Sisi huku tumetulia, hatuwezi kupepea. Niwaombe, Chama cha Mapinduzi bado ndo kiko kwenye dola na hajaonekana mwingine. Sasa hivi tumeanza serikali za mtaa, eti wanapiga kelele, wameandikisha watu wengi. Sisi tulivyokuwa tunawaandaa wao walikuwa wapi? Kuna aliyekatazwa? Sasa iweje tena sasa wanapiga kelele? Sasa sisi tuwaache wapige kelele, tuzibe masikio, tusonge mbele. Lakini niombe nikuinue mwenyekiti wa Nzasa. Wewe ndo mkubwa wa jahazi. Wewe ndo mkubwa wa hawa. Nadhani hakuna naye kulingana umri. Sasa emka watulize, emka watie moyo. Tunachotaka ni ushindi. Tunachotaka ni nini? Ni ushindi. Yaliyopita yamepita. Sasa hivi hata jana vijana nimewaambia, ukiona sura ya Azizi uipendi, chukua bendera ya Chama cha Mapinduzi mfunike, angalia chama kiko mbele, tunatafuta dola. Sisi sasa hivi tunatafuta dola kwenye kura za maoni. Naomba ukae mzee wangu. Kwenye kura za maoni ndio tulikuwa tunatafuta mtu. Sasa tunatafuta dola. Mwenye makosa yake tutakaa naye, tutamrekebisha, lakini yuko ndani ya kiti, tunasonga mbele. Au nakosea? Sasa ni waombe wakina mama. Simama mwenyekiti wangu Dansa. Mimi nimeshawapa mwenyekiti. Kuna mwingine? Sasa huyu nitasema nikifika Kilungule. Tuna mgombea wetu wa kwa Mzungu. Naomba usimame best yangu. Huwa tunapendana sana. Lakini umepita bila kupingwa. Lakini kwa Mzungu msijidanganye kupita bila kupingwa, tulikufuta bungeni. Mtapiga kura za ndio na hapana. Msije mkalala siku ya kupiga kura. Zikionekana hazikutosha na idadi ya wakura waliopo, tutarudi kwenye uchaguzi. Muinuke mwende mkapige ndio. Na tukiwapiga mapema inapendeza. Saa 4 si tumeshamaliza. Lakini simama Aziz Ki. Wewe nasikia wanasema wewe mdogo. We mkubwa bwana. Na Mama Samia lengo lake ni vijana. Hebu angalia baraza la mawaziri. Wapo vijana umri wa Azizi. Angalia ma-DC. Wamo vijana umri wa Azizi. Angalia wakuu wa mikoa. Wamo vijana. Wameshindwa kufanya kazi? Kwani yeye anaenda kuwabeba kichwani watu wa Matitu? Si amepewa kanuni ndio utakayotumia kuwaongoza? Na uzuri anayemsimamia kutekeleza ilani mzee Nasoro, babu yake kabisa. Anatokea wapi hapo kufanya mambo ya ujana?
Kama aliweza kuongoza kata kama katibu, tunataka uzoefu gani? Si alishakomaa huyu? Kwa hiyo vijana, nyie ndo wa kutafuta kura za Azizi ili muweke alama yenu. Huyu akienda ni alama yenu nyewe wenyewe, na atakuwa balozi wa kuwafanya wengine siku zingine muaminike. CCM oye! Baada ya kusema hayo yote, wana Zomboko, huku mimi nasema najidai, hata nikisema ya kuwakera hamwezi kusema nimewatukana. Mimi ni mwanenu hapa, ni mwanenu wa Kilungule, ni mwanenu ambaye siwezi kuhama Kilungule. Na vijana waliniuliza wakati naenda kugombea ubunge, ukigombea ubunge unahama Kilungule? Nikamwambia mimi sitakaa nitoke Kilungule, na mpaka leo mmeadhirisha mimi ni wenu mchana, usiku, jioni. Lakini vijana tumeambizana tutatafuta kura shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, uvunguni kwa kila mtu. Kila mtaa tutauandama, tutauendea mpaka kama noma iwe noma. Wamezoea kusema eti kura za maruani. Sisi hizo hatupigi, tunataka tuwashinde kwenye boksi kwa sababu mama kaleta 4R. Maliziano, makubaliano, kujenga upya na masikilizano na ustahimilivu. Watustahimilie ili tuwapige kwenye boksi. Sisi tunataka boksi ndio liseme. Wale wote ambao tuliwaandikisha na Zomboko mliongeza na kama watu 3,000 au 6,000 mliowaandikisha. Sasa mimi nitapenda hao kama wamekosekana kidogo, waliorazwa zaki, waliobaki wote wapige kura iseme, ili tuwashinde kwa kishindo. Yani sio unamshinda mtu kura 100, unampiga pale 2,000 ashindwe pa kuongea. Baada ya kusema hayo, kazi yangu ni kuwaiteni kuwanadi. Naomba mje mbele ni wanadi, alafu mwenyekiti wetu utapiga mambo. Karibuni sana. CCM oye! Jamani, huyu anaitwa Matimbwa Mlisho, chuma ndani ya chuma, ukikibana kinapenya. Kwa hiyo tunajua utapenya kwenye uchaguzi. Hiyo ni sasa. Bodansa huyu aliungua shoka lakini mpini ukabaki. Huyu anaenda kumuua Kayuni asubuhi. Tuna jamaa yeye anasubiri ndio na hapana. Yaani yeye alishawamaliza, yani ndani yake walitishika, hawakuingia, wameogopa. Sasa na hao wengine hawaogopi. Unaitoaje CCM wewe? Nzasa kwa mzungu nyie mkapige kura za ndio ziwe za kutosha. Saa 4 tumeshamaliza uchaguzi. Lakini kuna Aziz Ki, mwana mkombozi wa Yanga. Nakosea? Huyu ni mwana ndani ya Wamisri, maana hawa ni wazee, lakini yuko mwana akasimama katikati yao aende kuwatumikia. Wakikutuma wewe unakubali, wewe ndio kijana ukimbie kimbie. Tunakuja Matitu. Vijana mpo? Hizo lugha za kwamba ni kijana nikute mmeshazifuta. Wao wanasema kijana sana yule. Nimeyasikia, wewe hujaniambia lakini nimeyasikia kwenu. Ndio fimbo wanaokupigia kwamba kijana yule. Sisi CCM tunapeleka vijana bwana. Tunapeleka vijana tuwalee. Sasa kama sisi tunarudi chini, nchi itakuja kushikwa na nani? Kama hatukuwaleeni nyie vijana. Baba pambana. Usiangalie kwamba wewe ni kijana, usiangalie kwamba una mwili mdogo. Sisi tupo, saa 4 asubuhi umeshawapiga. Sasa huyu ndo mwenye mji, huyu ndo mwenye mambo. Sasa nimwachie maiki atuambie atatufanyia nini. Karibu sana baba.
CCM oye!
Zomboko safi! Kilungule oye! Baba Samia mitano! Asanteni sana wanazomboko. Kama walivyotangulia kuzungumza viongozi wangu wakubwa kabisa, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu kawaida yangu niliyozaliwa nayo maneno huwa kidogo, lakini vitendo ndio vingi. Nimehudumu kwa muda wa miaka 3 nikikaimu nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuna mambo mengi tumeyafanya pamoja na nyinyi wananchi. Sina haja ya kujieleza sana, lakini yanaonekana, si ndio? Kwa hali hiyo, tarehe 27 mwezi huu tutakapoenda kupiga kura, hakikisha kwamba unamchagua Abdi Ali Mchonga kwa ajili ya maendeleo ya Zomboko. Pale tulipoishia ndipo tunapoanzia.
Aka kapate picha kwa karibu kabisa, ukika kwa hivi.
Tuna miradi mingi ambayo utekelezaji wake uko karibu.
Yaani wakae hivi, wajipande kihivi, wajipande kihivi, yaani kama ndo kaweke wao.
Sasa mkipoteza, mkipeleka upande wa pili, miradi hiyo itakuwa imesimama. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zanguni kwamba tarehe 27 tusifanye makosa, tujitahidi kutoka mapema tu asubuhi ile saa 2, kama una biashara yako ndogo
Kwa hiyo kakae kule, Kakae upande huu, kakae upande huu, wapate kama walipokaa ndo wapate pale mama pale upande wa wanakuwa kama hivi, yani utaona kama hivi
ya kuamka asubuhi, basi siku hiyo
kama hivi, ndio utawapata pale ukikaa pale. Tumesha picha, sababu sina
haya sawa. Kwa siku hiyo jaribu kwanza siku hiyo kuwa na udhuru kidogo, lakini ukapige kwanza kura alafu uendelee na shughuli nyingine.
unaona, sogea karibu na mama aonekane.
Nawasihi sana, tuna mipango mingi tu ya kuweza kufanya. Hizi changamoto ambazo zinazungumzwa huko za taka, za ulinzi, ziko ndani ya uwezo. Kama tumefanya mambo makubwa ya barabara kama hizo ambazo zinaonekana, tutashindwa hilo la taka tu la kubadilisha bei? Eti jamani, hizi ndo kazi zangu mimi Mchonga. Tutafanya mambo makubwa ndani ya miaka hiyo miaka 5, Mwenyezi Mungu akitujalia.